Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Kama ulidhani rapper Kanye West aliamua tu kukaa kimya baada ya kuona kwamba ameshindwa kabisa kulitetea penzi lake kwa Kim Kardashian ambaye by then aliamua kuwa na hook up kimapenzi na Pete Davidson, mchekeshaji wa Saturday Night Live SNL. Na utakumbuka kuna kipindi ambacho Kanye West anamuomba Kim Kardashian aweze kurudiana, alikuwa akimwattack pakubwa sana Pete Davidson mpaka kufikia hatua ya kudai kwamba Pete Davidson ameathirika, hivyo huenda pia akawa amemwambukiza Kim Kardashian. Na hakuishia hapo, kuna kipindi mpaka akamtolea maneno makali kabisa ya kibaguzi wa rangi na kupelekea kuzuiliwa kutumia ukurasa wake wa Instagram kwa muda takriban kama masaa 24. Na baada ya hapo Kanye West hakutaka tena kujihusisha ama kuattack Kim pamoja na Pete Davidson. Sasa siku mbili zimepita tangu taarifa ya kuwa Kim Kardashian kwa sasa tayari ameamua kuzishika hamsini zake kwa kuachana na mchekeshaji Pete Davidson baada ya kudumu kwa miezi 9 ya mahusiano yao kama wapenzi, na sababu kuu ikitajwa kuwa ugumu wa ratiba zao zimeweza kupelekea wao kuwa mbali, na hii ni kutokana kwamba kila mmoja ana schedule yake ya maisha yake kwenye utafutaji wa pesa. Hivyo hii imeweza kupelekea kuamua kuachana, licha kuwa watabaki kuwa kama marafiki tu na kuendelea kusapotiana in a positive way. Sasa leo dakika kadhaa tu kwenye ukurasa wa Instagram wa rapper Kanye West ameweka post ya kwanza, na hii ni kutokana kwa muda mrefu sana kufuta posti zake nyingi, na hii ni post ambayo posti hii ni mfano wa The New York Times, jarida la nchini Marekani, na kwa hapo linasomeka hivi: Skip Davidson dead at age of 28. Na Skip hapa ambaye amemtaja Kanye West na Pete Davidson, hajawahi kutumia jina la Pete Davidson, huwa anamuita Skid. So anadai kwamba amefariki akiwa na umri wa miaka 28. Hii imeweza kuwa gumzo kwa sasa ndani ya muda mchache tu tangu posti picha hii ambayo mpaka sasa hajaifuta kabisa, na comments za mashabiki wakisema kwamba huenda Kim Kardashian atarejea kwa Kanye West, na wengine wakiwa na yarudia yale maneno yake kuwa aliwahi kumwambia Kim Kardashian kwamba na kuacha uende uendako, lakini ufahamu tu hautakuja kumpata mtu bora kama mimi. Kuna baadhi ya comments hapa watu wanasema kwamba maombi yako yameweza kusikilizwa kwa hiki kitendo cha Pete Davidson kuachana na Kim Kardashian. Na ukumbuke taarifa ambazo zilithibitishwa na vyanzo vya ndani kabisa vilisema kwamba licha ya Kim Kardashian kuachana Pete, lakini hana mpango wote wa kurudiana na Kanye West, na msimamo wake uko pale pale kuendelea tukubaki kama walezi kwa ajili ya watoto wao wanne. Tusubiri tuone ni nini ambacho Kanye West amekiplan kwa sasa baada ya Kim kuwa single. Hii hapa ni SNS Management.